Viongozi wa eneo la Magharibi wamewataka wenyeji kumchagua mgombeaji wa urais kutoka eneo hilo ambaye anakubalika katika maeneo tofauti nchini. Viongozi hao wakiongozwa na Spika wa Seneti Ken Lusaka wameshikilia kuwa umewadia wakati wa viongozi wa Mulembe kuwa na umoja ili kuimarisha nafasi yao ya kisiasa kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, viongozi hao walisema hayo leo kwenye ibada ya mazishi ambapo masharti ya kuzuia maambukizi ya COVID yaliyotangazwa jana na Rais Uhuru Kenyatta yalikiukwa na kupuuzwa na wengi. Ilikuwa dhahiri kwamba idadi ya waombolezaji ilipita watu 100 na hapana shaka hakikuwa kikao cha watu wa familia pekee ilivyopendekezwa. Wengi wao hawakuwa wamevaa barakoa ilhali walikuwa nayo walivalia visivyo, huku vipimo vya umbali kati yao mtu hadi mwingine ukikosa kuzingatiwa.
The time 2022, we must get united. United we stand, divided we fall. Sisi tunakaribisha Mheshimiwa Mukhisa Kituyi. Tunakaribisha na wengine na Wetangula na Musalia Mudavadi. Watu ndio wataamua.
Ambaye anaheshimika kitaifa, anatoka kwa familia ya Waluhya, Wakenya watakuwa tayari kumpigia kura, lakini hawatampigia kura kwa sababu ni Mluhya au ni chozi ya Waluhya. Atampigia kura kwa sababu Waluhya wameunga mkono mmoja watoto wao ambao anaheshimika na anakubaliwa katika sehemu zingine za Kenya.
Towards controlling COVID-19 coronavirus. Among the measures were to reduce political gatherings, political rallies, heavy gatherings at funerals, and so on. We support the measures.